Thursday na karibuni tena watazamaji, ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kwa mara nyingine Edwin Sifuna, Babu Owino pamoja na timu yote ya Linda Mwananchi watakuwa wanaelekea kule Nakuru County katika ziara zao za kisiasa na kuendelea kukutana na wananchi. Kabla siendelea kuwafahamisha kwa kiundani vile ambavyo hali ilivyo sasa hivi kule Nakuru County, wakati matayarisho tayari yameanza, na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike hii video na pia msubscribe, ndiposa mkuwe wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, Edwin Sifuna Jumapili hii ya tarehe 19 atakuwa anaelekea kule Nakuru County. Hii ni baada ya kutoka Mombasa County. Sasa anafanya ziara zake za kisiasa na kuendelea kukutana na wananchi ili kuimarisha hii timu ya Linda Mwananchi. Tunapozungumza sasa hivi tayari timu yake imefika kule Nakuru County, matayarisho yameanza, huku viongozi wa Linda Mwananchi na wao wakiendelea kujipanga kuingia Nakuru County. Na baada ya Nakuru, watazamaji wangu, kama kuna mahali ambapo sasa hivi wananchi wanasubiri kuona vile ambavyo hali itakuwa ni kule Kisumu County, kwa sababu baada ya kutoka Nakuru County Edwin Sifuna watakuwa wanaelekea kule Kisumu County. Hii ni baada ya mmoja ya wale viongozi wa Linda Mwananchi kuvamiwa wakati alikuwa kule Kisumu County. Ni jambo ambalo watazamaji wangu limeleta hali ya mgawanyiko, limeleta hali ya wasiwasi kule Luo Nyanza pamoja na kule Western. Ni kwa nini viongozi wa Western wanavamiwa kule upande wa Nyanza? Sasa kibarua tutakuwa tunakishuhudia hiyo siku ya tarehe 26 ambapo timu ya Linda Mwananchi itakuwa kule Kisumu County. Wameamua kama mbaya mbaya, hawataogopa kwa sababu inaonekana kuvamiwa kwa Seneta Godfrey Osotsi ilikuwa ni kuwaogopesha hawa timu ya Linda Mwananchi wasiende kufanya ziara zao za kisiasa huko, kwa sababu mahali imefikia sasa hivi wale timu Linda Ground ya kina Oburu Odinga wameona ODM imepotea, hata wao wamekosa ile bargaining power. Wataenda kukaa chini na William Samoei Ruto wazungumzie kuhusiana na coalition. Wako na numbers, wako na power kweli ya kubageni ndiposa waweze kupewa nafasi ama kufanya coalition na William Samoei Ruto. ODM ilikufa watazamaji wangu, na ile kidogo imebaki sasa imehamia kwenye upande wa Edwin Sifuna. Mimi kama supporter sugu wa ODM nimeachana na mambo ya kina Oburu Odinga kwa sababu hao mahali ambapo anatupeleka ni tofauti na mahali ambapo tunataka Sifuna atupeleke pale mwaka wa 2027. Hawa wanalinda tumbo, hawa wako pale kwa manufaa yao, bali sio kwa manufaa ya wananchi. Na sasa tunataka wale ambao wanataka kusikiza ground kama kina Sifuna na kina Babu Owino, viongozi ambao wanamtetea mwananchi, sio viongozi ambao wanakimya wakati sasa hivi gharama ya maisha imepanda baada ya bei ya mafuta kupandishwa, hawajaweza kuzungumza. Wako wapi sasa hivi? Wale ambao tulikuwa tunawazoea waweze kuikosoa serikali hawazungumzi. Unaona ODM sasa hivi iko kimya, kina Gladys Wanga, hawa kina Oburu Odinga wapo kimya. Yule ambaye amechukua hii nafasi ya Raila Amolo Odinga sasa hivi kwenye upande wa opposition, tunaweza kusema kwa kiwango fulani ni Rigathi Gachagua, kwa sababu ni baada ya ile hotuba yake hapo jana kuexpose William Samoei Ruto, tuliona mageuzi yaliweza kufanywa. Na watazamaji wangu, sijawafahamisha kwamba bei ya mafuta iliteremshwa hapo jana baada ya malalamishi kutoka kwa wananchi, sio ile bei ambayo alikuwa ametangaza hapo awali. Sasa hivi bei imeweza kuteremka mpaka shilingi 197. Hiyo ni diesel, alafu zile zingine ziko chini ya hapo. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi kule Nakuru County ambako matayarisho yameanza na wananchi wako na maoni gani wakati Edwin Sifuna anatarajiwa kufika pale ground. Je, wako tayari kumpokelea? Wewe mkaazi wa pale Nakuru County, uko tayari kupokea timu ya Linda Mwananchi? Na ground wanasema one term ama ni two term? Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu, lakini kwanza ningependa kukumbusha tena uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
My name is Abi Zuena. I am part of the Linda Mwananchi team. We are here with the Linda Mwananchi Nakuru team and secretariat that is representing women, the church, young people, the civil society, and everybody that is part of this movement. We are here in preparation of the rally that we are holding on Sunday in Nakuru County. We are very excited to bring our principals here, our principals that understand the virtues and the values ya kulinda wananchi. And a lot is happening in this country, a lot is happening in this county, and we are very happy. This is a cosmopolitan county. We are not expecting any trouble from any quarters. We are a peaceful movement.
We are ready to engage the citizens and the residents of Nakuru County boldly, without any apologies, as is our democratic right. The people of Nakuru have called us very many times, and we have decided to come here to engage them and understand their problems towards liberating this nation. We understand the most pressing issue right now in the country is the issue of fuel prices. And our principals have made pronouncement on social medias on the same. And on Sunday, we are also going to give direction on the same, on how we need to approach this government that has decided for 30 days they are going to raise fuel prices to 206 Kenya shillings per liter. So as we are preparing here and welcoming our principals to come to Nakuru County, we are assuring them and the people of Kenya that Nakuru is welcoming them. We are not expecting any trouble, but pia wakileta trouble, hata sisi tumejipanga vile ambavyo tuna need kujipanga. We know the state has been using goons to attack opposition leaders' meetings and rallies, and we are ready to defend this county against any attack, against any terrorism, and against any fight against democracy. And we are assuring our principals that they are welcome and they should feel at home. And this is a county that is ready to listen to them. Asanteni sana.
Linda Mwananchi, Linda, Linda Kenya, Linda Mwananchi, Linda Kenya.
Linda Kenya. Linda Mwananchi. Linda Kenya. Linda Mwananchi.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, ground iko sawa, wananchi wako tayari na kule Nakuru County. Hiki ndio kipindi cha kwanza cha Edwin Sifuna na timu ya Linda Mwananchi kuingia kule Mlima Kenya. Tangu hii timu ianze kuzuru maeneo tofauti haijaingia kule Mlima Kenya, lakini sasa wanataka kujaribu kule Mlima Kenya waone mambo yako namna gani, wasiambiwe ya kwamba wamekuwa wakizuru maeneo mengine wanaogopa Mlima Kenya. Sasa wanaingia Mlima Kenya, tuone ni yepi ambayo watapambana nayo. Viongozi wa Mlima Kenya wa United, viongozi wa Mlima Kenya ambao wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza wa UDA watakubali Edwin Sifuna afanye mikutano zake kwa amani, kwa sababu kule Mlima Kenya kama kuna timu ambayo imekuwa ikipingwa ni timu ya opposition, na Edwin Sifuna sio tofauti na Rigathi Gachagua ambayo tuliona vile ambavyo alifanyiwa wakati alikuwa kule Kikuyu, Kiambu County, alitupiwa tear gas, maofisa wa polisi wakamfukuza na wakakatiza ile ziara yake ya kisiasa, hata kutoa hotuba zake. Kuna viongozi ambao hawakupata nafasi ya kuzungumza na wananchi, walivurugwa na maofisa wa polisi pamoja na gunusi. Sasa kule Nakuru tunasubiri tuone hali itakuwa namna gani, atafanya mkutano wake wa amani, kwa sababu kama vile ambavyo tuliona kule jijini Mombasa, Edwin Sifuna alifanya mkutano wake wa amani, hakuna maofisa wa polisi ambao walimvuruga, hakukuwa na tear gas. Na sasa tunasubiri tuone kule Nakuru hali itakuwa namna gani. Nakomea hapa mtazamaji, lakini sijui uko na maoni gani kuhusiana na mgawanyiko ambao unaendelea kuingia ndani ya ODM baada ya baba Raila Amolo Odinga. Unaona bado ODM inayumba yumba, lakini unaona tayari tuko na matumaini hapa kwa Babu Owino, kwa Sifuna, kwa Orengo na kina Osotsi. Ni timu ambayo iko strong, ni timu ambayo iko na maoni sawia na yale ya mwananchi na iko tayari kumsupport mwananchi aweze kupata uongozi mzuri, kupata haki yake, asidhulumiwe wala asiteswe na serikali ya Kenya Kwanza. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, huku tukiendelea kujipanga kuelekea kule Nakuru County kwenye mkutano wa kisiasa wa Linda Mwananchi. Kabla ya sitamisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamu.